Naam, nite Madema au Dr. Maganga ndugu zangu. Leo nimekuja kukufundisha dawa ya kufarakanisha, dawa ya kurudisha ubaya kwa mtu aliyekufanyia ubaya, lakini dawa ya kwenda kumuhamisha mtu, na si nyingine. Hii ni dawa inaitwa madangula. Kuna wengine wanaita ndagundagu. Yote hayo ni majina yake, lakini hii dawa imesimama kwa niaba ya kufarakanisha. Hii siyo dawa ya kusafisha nyota, hii siyo dawa ya kuvuta riziki, hii dawa ni ya kupiga. Kazi yake ni kupiga. Mimi huwa naita risasi ya msitu. Mtu yoyote unapomwona ameishika hii dawa, basi anakwenda kufanya jambo la hatari, na jambo lenyewe kama unahitaji kufarakanisha, kugombanisha, kufanya watu wasielewane, unahitaji kurudisha ubaya kwa mtu aliyekufanyia ubaya, hii dawa ndio inafanya kazi hizo. Lakini unahitaji kumhamisha mtu kuna mtu anakuletea mizingozi, yani mizingozi nguo, kuna mambo hayaeleweki, kuna vitu mnagombania, imekuwa ni kero, kuna mtu ameingilia kwenye viwanja vyako, ameingilia kwenye mali zako, ameingilia kwenye nani yako, unahitaji kumuondosha kabisa huyo mtu aweze kuondoka. Anakwenda kuondoka kupitia hii dawa. Ni dawa nzuri kabisa, inaitwa madangula. Chonde chonde, hii dawa haiwekwi ndani. Angalizo, ukiipata hii dawa usiweke ndani, utakwenda kuzua taharuki, utakwenda kuzua ugomvi na migogoro ndani ya nyumba yako, kwa sababu hii dawa ukiweka hata ndani tu inafanya kazi, watu wanagombana, watu hawaelewani. Hii dawa sasa leo nakufundisha, kama unahitaji kufarakanisha, ichukue hii dawa, taja majina ya watu ambao unataka kufarakanisha, idondoshee kwenye moto. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wale watu watakwenda kufarakana, watakwenda kuachana, watakwenda kupigana. Unahitaji kurudisha ubaya, ichukue hii dawa, chukua na sindano, ichome hii dawa kwa manuizi ya kurudisha ubaya, ubaya unakwenda kurudi. Lakini pia unahitaji kumhamisha mtu, unaichukua hii dawa na chumvi ya mawe unadondoshea kwenye moto, unachukua hii dawa unaiweka. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ile mtu anakwenda kuhama. Hii ni dawa kiboko, ni dawa mujarabu, ina sifa kubwa. Hii ndio madangula. Wengine wanapenda kuita ndagundagu. Nimekufundisha hii dawa, ni dawa kiboko. Una changamoto hiyo, tafuta dawa inaitwa madangula, itakwenda kukusaidia kufarakanisha, kugombanisha na kuachanisha, kuharibu maelewano, kurudisha ubaya na kumhamisha.